Mlango wa 20, babu jawazi ardhi almar'ati nafsaha ala ar-rajuli salih. Mlango unaobainisha kufaa kujitangaza mwanamke, kujitangaza mwenyewe, ala ar-rajuli salih, kujitangaza kwa mtu mwema kwa lengo la aombe kumuoa, aombe amuoe. Inafaa mwanamke kufanya hivyo, akajitangaza kwa mtu mwema, bwana mimi ukiona kwamba naweza kuwa mama watoto wako, basi mimi niko tayari, sina kipingamizi. Kile kwenye mazingira ambayo kwamba wanataja ahlul ilm inda amni alfitna. Hadithi yake, hadithi ya 20, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu arda. An Anas radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Anas. Qala, amesema Anas, jaat imra'atun ila rasulillah, alikuja mwanamke mmoja kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ta'ridu alayhi nafsaha, akijitangaza nafsi yake kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, akijidhihirisha kwa mtume kwamba anamhabarisha kwamba yuko tayari ikitokea kwamba mtume anamtaka. Faqalat, akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, alaka ilayya haja, je, una haja na mimi? Kwa maana una haja na mimi ya kunioa? Na ameyafanya haya mwanamke huyu, wanasema ahlul ilmi, tarju ma inda Allah, akitaraji yaliyoko kwa Allah na akitaraji dar al-akhirah, pepo. Hakuyasema haya mwanamke huyu kwa sababu ya kidunia au kwa maslahi fulani ambayo yatakwisha, la, alikuwa na makusudio makubwa zaidi. Faqalat bintu Anas, akasema binti wa Anas, akasema binti wa Anas baada ya kusikia maneno haya. Alikuwepo watu wengine zaidi ya huyu binti kama inavyotajwa katika riwaya. Mpokezi anasema kunna julusan ma'a Anas ibn Malik, tulikuwa tumekaa wengi mbele ya Anas, wa indahu ibnatu lahu, akiwa na binti yake Anas. Kisha ndo akayasema haya maneno Anas, akawa anasimulia. Faqalat bintu Anas, akasema binti wa Anas, ma aqalla hayaaha, ana haya pungufu kiasi gani mwanamke huyo, yani ni mchache wa haya, kwa namna kwamba amewezaje kujitangaza nafsi yake eti ili aolewe, yani kana kwamba ametoka katika asli, kwa sababu asli mwanamke ndiye anayetakikana, anayetakiwa, na si yeye kwamba anamtaka mtu. Ma aqalla hayaaha, akasema haya maneno binti wa Anas. Wa sawata, maneno haya kwenye riwaya amesema mara mbili, wa sawata. Maneno haya kusemwa indama yuta bifi'lin qabih, aibu iliyoje, aibu iliyoje. Amesema haya maneno binti wa Anas kwa kuzingatia hali aliyoifanya huyu mwanamke, lakini hakuzingatia huyu binti wa Anas kubwa zaidi ya hayo, kwamba huyu mwanamke amekuja kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallama, naam, ili awe chini yake mke kama vile wake wengine, na yeye awe katika ummahati almu'minin ambao watakuwa ni wake zake mpaka siku ya kiyama. Na hilo kwa mwanamke huyo lau lingeliwezekana ingekuwa ni sharaf kwake yeye. Wa sawata, wa sawata. Anas hakuvumilia yale maneno. Qala, akasema Anas, hiya khairu minki, yeye ile mwanamke, ewe binti yangu, ni bora kuliko wewe kwa aliyoyafanya, bora kuliko wewe. Kwa nini? Raghibat fi nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena tako la kisharia. Allah akaliteremshia aya kwenye Qur'an, wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabii. Allah akimtajia orodha ya ambao wamehalalishwa yeye kuwaoa katika wanawake, inna ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk Wa banati ammik wa banati ammatik wa banati khalik wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabi. Ewe nabii, sisi tumekuhalalishia wake zako ambao uliwapa ujira wao na mahari yao. Ndio ukawaposa, utajiwa mahari ukalipa, halali kuwaoa hao. Na wale ambao umemilikishwa kwa mkono wako wa kuumeni, vijakazi, halali kwako vijakazi, kama alivyokuwa na Maria al-Qibtiyya mama yake Ibrahim alayhi salam. Wa banati ammik, na mabinti wa ammi zako, wa banati ammatik, na mabinti wa shangazi zako, wa banati khalik, na mabinti wa wajomba zako, wa banati khalatika allati hajarna ma'ak, na mabinti wa mama zako wakubwa na wadogo waliofanya hijra pamoja nawe kutoka Maka kuja Madina. Wa imra'atan mu'minatan, na mwanamke yeyote Muislamu, in wahabat nafsaha linnabi, kama atakuja kuitoa hiba nafsi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ya Rasulullah, niko tayari nichukue bila ya mahari. Mwanamke aliyetoa hiba nafsi yake ni asiyetaka mahari. Muislamu yeyote wa kike kaja kaitoa hiba nafsi yake kwako, wewe ukapendezwa naye, kama ilivyokuja aya, in arada an-nabiyyu an yastankihaha, nabii ikiwa atataka kumuoa, basi kule kumchukua kwake ndio ndoa yake, hakuna mahari, hakuna nimekukubali, mke wake tayari anakuwa katika ummahatil mu'minin, mama wa Waislamu. Kwa hiyo huyu kafanya jambo ambalo Allah akaliteremshia aya. Kwa hiyo huyu ni bora kuliko wewe binti yangu. Raghibat fi nabii, huyu alimtaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, fa'aradat alayhi nafsaha, akamtangazia nafsi yake. Akhrajahu al-Bukhari, ameipokea hadithi hii al-Imam al-Bukhari. Haya wanasema ahlul ilmi ni mambo ambayo yanafaa na yanajuzu. Kadhalika mwanamme anaweza akamtangaza binti yake. Mwanamme anaweza akamtangaza binti yake kwa mtu anayemdhania khairi. Eh bwana, njoo, choa bado. Na binti yangu mimi nahisi atakufaa. Kama itakupendeza na kama una utayari, basi twende ukamuone binti yangu. Si aibu. Yani jambo ni jambo islami, jambo la Kiislamu. Si aibu. Inaweza kawa aibu kwa upande wa huyo anataka kuolewa. Baba ndio umenitangaza kama vile nyanya. Ha baba. Baba umeshaniumbua mwanao. Wallahi umenidhalilisha mwanao. Aweza akakwambia hivyo. Kweli si kweli? Lakini hili halikuwa jambo la aibu. Wamelifanya wema waliotangulia. Ukisoma katika suratul Qasas aya 27, Salih wa Madian au sahibu Madian alilisema hili kumwambia Nabii Musa alayhi salam, inni uridu an unkihaka ihda bidatayya hatain, bwana wewe nataka nikuozeshe mmoja wa mabinti zangu hawa, angalia utakayempenda katika hawa nikuozeshe, kwa sharti ala an taajurani thamaniya hijaj, unitumikie kwa kunifanyia kazi zangu ndani ya miaka 8, ndio mahari haya. Fa in atmamta 10 famin indik, kama utaamua kwa hiari yako unitumikie miaka 10, hilo lako wewe bwana. Wama uridu an ashuqa alayk, sitaki nikutie mazito. Kawatangaza mabinti zake wa rajulun salih. Sio kwamba kaja atafuta mke, akamtangaza, akawatangaza mabinti zake wawili. Kwa hiyo jambo lipo. Lakini kadhalika Umar ibn al-Khattab, kama ilivyokuja hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari, anahadithia Abdullah ibn Umar kwamba Umar ibn al-Khattab hina taayyamat Hafsa, alipofiwa Hafsa na mume wake Khunais ibn Hudhafa as-Sahmi, Khunais wa Kha ibn Hudhafa as-Sahmi radiyallahu anhu, alikuwa ni katika masahaba huyu.
Alifia Madina kwa majeraha makali aliyoyapata katika vita mpaka akafa radhiallahu anhu. Alipomaliza eda yake Hafsa, Umar anasema ataitu Uthman ibn Affan, nikamwendea Uthman ibn Affan, fa'aradtu alayhi Hafsa, nikamtangazia Hafsa, bwana na Hafsa pale nyumbani, kwa nini sikuozeshe wewe Uthmani? Faqala, akasema Uthmani, saandhuru fi amri, nitalitazama jambo langu hilo inshallah, nipe muda. Falabistu layali, nikakaa masiku kadhaa. Thumma laqiyani, kisha Uthmani akakutana nami. Faqala, akanijibu, qad bada li alla atazawaja yaumi hadha, nimebainikiwa bwana Umar ya kwamba sihitaji kuoa kwenye kipindi hiki. Basi kajibiwa hivyo mzazi, basi nashukuru bwana, hakuna ubaya wowote. Anasema Umar, falaqitu Abu Bakr as-Siddiq, nikakutana na Abu Bakr as-Siddiq, nikamwambia in shi'ta zawajtuka Hafsata binta Umar, ukitaka mimi niko tayari nikuozeshe Hafsa binti yangu. Fasamat, akanyamaza kimya Abu Bakr. Falam yarji' ilayya shay'a, hakunijibu chochote Abu Bakr. Wa kuntu awjada minni ala Uthman, anasema na nikawa nimemghadhibikia mno Abu Bakar kwa alichonifanyia kuliko kukasirika kwangu kwa Uthman. Manake kuna kitu kimemwingia kwamba Uthman namtangaza binti yangu alafu lakini haya. Umar akamfuata Abu Bakar. Abu Bakri akanyamaza kimya, hakumwambia chochote. Huyu akamuudhi zaidi kwamba bora hata angeniambia bwana simtaki, nikajua moja. Sasa kunyamaza kimya anakusudia nini? Anasema falabithtu layali, nikakaa masiku kadhaa. Thumma khatabaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha akaja kuposwa Hafsa na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Faankahtuha iyyahu, nikamwozesha. Basi akawa Hafsa ni mke wa mtume sallallahu alayhi wasallam na ni katika ummahati almu'minin. Falaqiyani Abu Bakr, akakutana nami Abu Bakri akasema, la'allaka wajadta alayya hina aradta alayya Hafsa, huenda ulinichukia Umar pale uliponitangazia binti yako Hafsa. Falam urji ilayka shay'a, sikukurudishia chochote. Qala Umar, qultu na'am, nikamwambia ndiyo, kwa kweli uliniudhi wewe. Qala Abu Bakri, akasema Abu Bakr as-Siddiq, fa innahu lam yamna'ni an urji'a ilayka, hakuna chochote ambacho kwamba kimenizuia mimi nisikurudishie majibu kwa yale ulionitangazia, illa anni kuntu alimtu anna rasulullah, isipokuwa mimi nilikuwa nishaelewa kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kad dhakaraha, alishakuwa anamtaja taja Hafsa, kwamba Hafsa Hafsa, mtume alikuwa tayari anamtaja kama vile anamkusudia. Falam akun liufshiya sirra rasulillah, sikuwa mimi ni mwenye kudhihirisha siri za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau tarakaha rasulullah, na lau angelimwacha mtume wa Allah asimuoe Hafsa, qabiltuha, mimi ningemkubali Hafsa kuwa ni mke wangu. Muona habari hizo? Mnaona habari hizo kwenye mabinti zenu na dada zenu? Na mnawajua vijana wa kisalafi wapo wanahangaika, na mnawaona vijana ni tulaba ilmi, hakuna darasa ila wapo, hakuna muhadhara ila wapo, vijana wa kheri, vijana wa akida. Wataka binti yako umpe nani? Au binti yako umemwekea hajiz, kama wanavyofanya baadhi ya watu kwamba huyu binti yangu huyu namlea huyu kwa ajili ya rafiki yangu fulani na mtoto wake namwekea. Hili wamesema ahlul ilmi halifai kuweka hajizi na booking hajiz, kwamba binti yangu ana booking ya kijana fulani, hili halifai, hili halifai. Kwa hiyo analifanya hilo baba kumfanyia binti yake, analifanya hilo kaka kumfanyia dada yake, kama wanavyotaja ahlul ilm, na wakashajiisha kwamba wapewe vijana waliosoma Qur'an, wapewe wake hawa vijana waliosoma Qur'an, wala ukana fakira, hata kama atakuwa kijana fakiri, kwa sababu kijana aliyehifadhi Qur'an, kijana wa dini, kijana wa darsa, anatangulizwa huyu kwenye mambo mengi ya dini ya Kiislamu. Anatangulizwa kwenye swala, Anatangulizwa huyu kuwa ni amiri wa kikosi, anatangulizwa huyu mpaka kwenye mwanandani. Kama tunataka kuzika kaburi moja watu sita, watu saba, tunamtanguliza mbele aliyehifadhi kiwango kikubwa cha Qur'an, kijana wa akhlaq, kijana wa dini, huyu tunamtanguliza. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalifanya hili, kamuozesha mtu kwa kuwa amehifadhi Qur'ani, akapewa mwanamke kuwa ni mke wake bila ya mahari, katika mujitamaa ule ambao kwamba walikuwa wakijali watu kama hawa. Mtu wa Qur'ani anarufaishwa duniani na akhera. Ndio maana Imam Bukhari ameandika mlango babu tazwiji al-mu'sir alladhi ma'ahu al-Qur'an wal-Islam, mlango kwamba aozeshwe mtu asiyejiweza, hali yake duni, dhaifu hali, lakini kijana ana Qur'an, kijana ana Uislamu. Mlango huu ameweka Imam Bukhari kwenye Sahihi al-Bukhari. Baadhi ya watu huenda wakaozesha mabinti zao watu mafasik, fajir, kwa kuwa tu kwamba huyu bwana anajiweza, anafanya kazi. Yuko wapi huyu? Yuko PBZ. Fanya kazi wapi huyu? Yuko TRA. Huyu ni manager kwenye hata kama swala zake ni za wasiwasi. Ndio vipimo vya watu hivyo wanavyoviweka kuwaozesha mabinti zao na dada zao. Yaani anaangaliwa mtu kwa shughuli zake na kipato chake. Ana nyumba ngapi mjini? Ana nyumba tatu. Huyu anaweza akapewa mke. Kija kijana sio na mswaki wako umetia kwenye mfuko wa kanzu hapa. Kanzu iko nusu saqi, umejitia uturi wako, umeshika Hisnul Muslim umetia kwenye mfuko. Kijana una nyumba? Hapana. Unaishi wapi? Unaishi kwa wazazi. Unaishi kwa wazazi wako? Sawa sawa. Umejishughulisha? Nauza matikiti, nakata matikiti, tikiti maji yale matikiti maji. Nauza matikiti maji baada ya asri mpaka kabla al-maghrib nishamaliza, nazangu darasani. Inshallah tutakujibu. Inshallah tutakujibu. Basi jue kwamba hapo ndo umeshaula wachuya. Ndio jamii ilivyo. Kweli si kweli bwana? Abu Asma. Jamii iko hivyo. Waweza kushangaa baada ya wakati kwamba huyu si mwana sunna mwenzetu, si salafi, mtu mzee si salafi. Sasa mbona kampeleka binti yake kwa yule kijana? Inakuwaje? Sasa kwambia akachukua udhu. Unajua wanawake bwana, wanawake watu wabaya sana. Yaani anamtupia mzigo mkewe. Wanawake hawa, inna kaida kuna adhimu ustadi, inna kaida kuna adhimu. Una hilo una jengine. Bali angalia kwenye mambo ya kumwangalia mtu wa kheri, baadhi ya wanawake walikuwa wako tayari kuwaomba waume zao wawaoe dada zao waliozaliwa nao, kwa kule kutamani kheri aliyokuwa nayo mume wake ashirikiane naye dada yake, jambo ambalo kwamba haifai kuwaoa wanawake pamoja, ndugu pamoja, haifai. Lakini kwa kule kutamani kheri aliyokuwa nayo mtu wa kheri, kwamba kheri hii pia ashirikiane nami dada yangu. Yuko mwanamke kamuomba mumewe amuoe dada yake. Nani huyo? Mama yetu Ummu Habiba radhiyallahu ta'ala anha. Anasema Ummu Habiba kama ilivyotajwa riwaya na Bukhari na Abu Daud, anasema qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia mtume wa Allah, ewe mtume wa Allah, inkih ukhti, muoe dada yangu binti Abi Sufyan, binti Abu Sufyan. Ummu Habiba ni Ramla, Ramla binti Abi Sufyan. Anamuomba Rasul amuoe dada yake au mdogo wake wa kike. Mtume akashangaa jambo lile. Qala, akasema watuhibbina, na kweli unapenda haswa hilo jambo? Yani Ummu Habiba, haswa unapenda hilo jambo wewe? Qultu na'am, nikamwambia ndiyo. Lastu laka bimukhliyatin, siko tayari kukuacha wewe nikiwa niko peke yangu, kwa maana mimi si mke wako peke yako. Lastu laka bimukhliyatin, mimi si mukhlia kwako wewe, kwa maana mimi si mke wako pekee, mbona wako wengine? Kuna ubaya gani na huyu dada wangu akashiriki nasi? Wa ahabbu man sharakani fi khairi ukhti, na ambaye nampenda zaidi ashirikiane nami kwenye khairi hii.
Ya kuwa wewe ni mume wetu, ni dada yangu. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, inna dhalika la yahillu li, hilo haliwi halali kwangu mimi. Qultu, nikasema, ya Rasulullah, fawallahi inna lanatahaddathu annaka turidu an tankiha Durrata binta Abi Salama, wallahi sisi huwa tukikaa tunahadithiana kwamba eti wewe unataka kumuoa Durra binti wa Abu Salama. Qal, yani wanakaa wanawake wanazusha mambo, unasikia mtume anataka kumuoa Durra, anataka kumuoa Durra, ndo habari ya mjini hiyo. Qala Rasul akamuuliza Ummu Salama, binta Umm Salama, binta Ummi Salama, wamkusudia Durra wa Abu Salama aliyezaliwa na Ummu Salama mke wangu, au binti mwingine asiyokuwa huyo? Qultu na'am, nikasema ndio huyo huyo. Qala fa wallahi, na apa kwa Allah, law lam takun fi hajri ma halat li, lau kama asingelikuwa yupo kwenye malezi yangu bado pia asingekuwa halali. Si huyo binti naishi naye mimi nyumbani, sinamlea mimi, haifai, kwa kuwa ni mtoto wa mke wangu, rabiba huyo, rabiba wangu. Tumekatazwa na Qur'ani na Allah tusiwaoe marabiba, watoto wa wake zetu, kwa wake zetu tuliokwisha waingilia. Kwa asingelikuwa hivyo bado asingekuwa halali. Innaha labnatu akhi min ar-radhaa, kwa sababu Durra huyo ni binti wa ndugu yangu Abu Salama, mume wa Ummu Salama ambaye alifariki. Yeye na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walinyonya ziwa moja. Kwa hiyo Abu Salama na Rasul ni ndugu, ndugu katika radhaa. Kwa hiyo innaha labnatu akhi min ar-radhaa, huyo ni mtoto wa ndugu yangu katika kunyonya. Kwa hiyo ni mwanangu pia huyo, ni haramu kumuoa kwa kuwa kunyonya kuna haramisha yale yanayoharamishwa na nasaba. Ukiwa umenyonya wewe na binti fulani kwa mama fulani huko, mmekuwa wakubwa, wataka kumuoa, huruhusiwi. Na kama ulimuoa hamkuwa mkifahamu, mkaja mkagundua, mama fulani akaja akatoa ushahidi, ah, wewe si mama yako kipindi kile maziwa hayamtoki, wewe si ulipelekwa kwa mamake huyu, wewe ulinyonya kwa mamake huyu. Hapo hapo ndoa imekufa. Ukhtuka min ar-radhaa, dada yako katika kunyonya. Unaweza kusafiri naye, ukamsafirisha ukamrudisha, sawa? Naam. Anasema arda'atni wa Aba Salama Thuwaiba, Abu Salama na mimi tumenyonyeshwa na Thuwaiba, Thuwaiba al-Aslamia ambaye alikuwa ni mtumwa aliyeachwa huru na Abu Lahab, Thuwaiba. Fala ta'ridanna alayya banatakunna, fala ta'ridanna alayya banatikunna wala akhawatikunna, msinitangazie mabinti zenu nyinyi wake zangu, wala msinitangazie dada zenu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Imam Bukhari akawekea mlango hii hadithi, babu ardhu al-insani bintahu au ukhtahu ala ahli al-khair, mlango kwamba mtu anaweza akamtangazia binti yake au kumtangazia dada yake kwa mtu wa khairi. Bwana na dada yangu ningefurahi lau ungemuoa, yafaa. Milango hiyo ameiweka ahlul ilm. Kadhalika hadithi ya Ali bin Abi Talib aliyotaja Imam Ahmad katika Musnad na wengineo. Hadithi ya Ali bin Abi Talib alisema kumwambia Rasuli alayhi salatu wasalam, malaka tanawwaqu fi Quraish wa tad'una, una nini Mtume sallallahu alayhi wasallama, mbona machaguzi yako unayafanya kwa Makuraish, kutaka kupata wake wa Quraish, wakati huo huo unatuacha sisi? Yani kwa nini hutaki kuoa Makuraishi kutoka kwenye ukoo wa Banu Hashim? Kwa nini wachagua Makuraishi, lakini kwa nini unawaacha Banu Hashim? Yani kana kwamba Ali anaona kwamba Rasul si uowe kwetu, si uowe pia kwa Bani Hashim. Mtu wa kheri huyu anawatangazia dada zake kwa ahlul khair. Qala, Mtume akasema, wa indakum shay, kwani Banu Hashim naye yeyote?
Qala, akasema Ali, naam, tunaye ibnatu Hamza, mtoto wa Hamza, Hamza bin Abd al-Muttalib. Hamza ni ami yake nani? Rasul alayhi salatu wasallam, yani mtoto wa ami yako, binti wa ami yako. Qala innaha la tahillu li, binti wa Hamza hawi halali kwangu. Hiya ibnatu akhi min ar-radha'a, ni mtoto wa ndugu yangu katika kunyonya. Hamza na Rasul walinyonya sehemu moja, kwa hiyo ni ami yake na ni ndugu yake, hawezi kumuoa binti ya ndugu yake. Dhahiri mahalu shahid kwamba Ali anampigia chapuo nani? Binti wa Hamza kwa bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa ahlul khair na mengineyo ambayo yametajwa katika masala haya.